Alikuwa msaidizi. Wote waliaksi tabia ya nani? Ya Mungu. Mfano neno hekima linaishia na AH. Kwa Kiebrania utasoma vizuri katika Mithali, linamaanisha, linaelezwa katika muundo wa kike, ambayo ndivyo Mungu alivyo katika Mithali hiyo 8. Tabia ya rehema humthibitisha Mungu si aliyejitenga bali anayejali. Semeni amina. Mungu ambaye anajali kama mama alivyo, anajali ulivyokuwa unalia, anakuegesha kwenye mkono wake, alafu anahakikisha umekaa mkao mzuri, alafu unanyonya. Haleluya! Ndivyo Mungu alivyo, aliye msaada. Unaona, msaada Mungu kwetu ni msaada. Haina maana kwamba Mungu ni mdhaifu. Tabia yake akiwa mwenye vyote hutupa uhai, hutupa furaha, hutupa jua, anatupatia mvua, anatupatia fedha, anatupatia dhahabu. Yaani kama mzazi alivyo, amekupatia school fees, amekushonea uniform, anahakikisha unakula. Mungu ni mwenye rehema. Je, u kama tarakimu 5 mahali pake sahihi? Au naona hapo wewe ni kama 5 mahali pake kwa usahihi, unaonyesha rehema mahali ulipo. Je, u kama tarakimu 5? Na kuuliza, uko mahali pako sahihi? Uwe mtumishi, uwe mwalimu au mwanafunzi, unaonyesha rehema zake. Hema ni mahali patakatifu. Miili yetu hii ni hekalu namna gani? Makazi ya Roho Mtakatifu, kuonyesha rehema za Mwenyezi Mungu. Ibilisi na mapepo wanataka miili yetu iwe mahali pa kuonyesha mambo machafu, iwe yaani tuwe nakosa neno zuri la kuelezea, yaani tuwe vikaragosi vya waajabu kabisa. Na ndio maana unaona leo tumetoka katika picha ya sura ya Mungu, watu wanavaa hovyo, wanaonekana hovyo. Ndivyo Ibilisi anavyopenda. Unaonyesha rehema zake. Hema ni mahali takatifu. Miili yetu ni kwa ajili ya kuonyesha rehema zake, ili kurejesha uhusiano na Mungu. Mungu alikuja kwa njia ya Yesu Kristo kuonyesha rehema, ili kurejesha uhusiano na Mungu kwa njia ya Kristo. Naam, ni bayana kuwa baadaye Mungu alibadili jina la Ibrahimu, Abraham, na kuwa Abraham, akaingiza herufi ya 5 katikati ya Abraham pale Abra, ikaingizwa het katikati ya jina lake. Hiyo ni rehema, ni neema ya Mwenyezi Mungu. Majina yanakuwa utambulisho, hayawi tu utambulisho, bali yanaonyesha tabia, yanaonyesha destiny, yanaonyesha hatima. Naam, lilipobadilishwa lilionyesha mwelekeo. Naam, baba aliyeheshimika linakuwa baba wa nini? Wa mataifa. Ni rehema za Mwenyezi Mungu. Abrahamu mwenye mapungufu mengi, asiyekuwa na msimamo, aliyekuwa anaamua mambo wakati mwingine mwenyewe bila kumshirikisha mke, anamwambia wewe sasa utaitwa dada yangu. Walikaa lini hata wakakubaliana hilo? Uongo mkubwa kabisa. Mungu akaingiza rehema, akaingiza rehema. Siku ile angeangamizwa na yule mkubwa wa Misri kwa sababu ya kumdanganya Farao, lakini rehema za Mwenyezi Mungu, Mungu akamletea ndoto mfalme ule usiku, akamwambia toka. Tunaishi. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni namba ngapi jamani? Namba 5. Ibrahimu kwa kutoa ushirikiano. Abraham akakubali jina lake libadilishwe, yaani akamwamini, akawa rafiki, akahesabiwa haki. Tunaposhirikiana na Mungu, yale mapungufu tuliyokuwa nayo tunampa Mungu kama tulivyompa jana. Yeye anatupa tabia yake ya rehema, tunakuwa wapya, na akawa baba wa wote wanaofanya hivyo, wote wanaokubali kubadilishwa.
Wanaokubali kuachia. Nakumbuka kisa cha tumbili aliyekamata karanga kwenye chupa. Sasa alipigwa rungu kwenye kisogo kwa sababu hakutaka kuachia zile nini? Zile nini? Ungetokaje mkono? Achia. Bwana Yesu asifiwe. Achia, achia tabia zako mbaya. Tunabarikiwa tunaposhirikiana na Mungu kuonyesha rehema kwa wenzetu. Israeli, Yakobo maana yake ni kudanganya. Mwanzo 27. Akawa Israeli, jina lake likabadilishwa, aliyeshindana na Mungu katika umbo la mtu. Mungu alitokea katika umbo la malaika akashindana naye. Mungu, malaika alipokuwa anamshika hivi, alikuwa anamvua utu wa kale, anamvua ule utu wa zamani, udanganyifu. Mungu akambadili. Sasa akashinda kwa sababu aliachia. Bwana Yesu asifiwe. Akaulizwa, wewe ni nani? Siku ile ya mzee alipomuuliza wewe ni nani, akasema mimi ni Esau. Yule mzee akasema yani sauti mwili ni wa Esau, lakini sauti ni ya nani? Ni ya Yakobo. Siku ile akaulizwa wewe ni nani? Akasema mimi ni mwongo. Yaani jamani, nakuambia hivi, tunaweza kuomba gari, tunaweza kuomba nyumba, tunaweza kuomba vitu vingi tusipewe, lakini tukiungama jinsi tulivyopungukiwa, pale pale tunasamehewa. Haleluya. Akakiri mimi ni muongo, pale pale akaambiwa sasa hutaitwa tena mlaghai, utaitwa Israeli. Yaani akabadilishwa toka mlaghai akawa na tabia namna gani mpya. Namba 5 huonyesha Mungu alivyo. Mungu ni mwenye rehema, haangalii mapungufu yetu. Sisi tu udongo. Angelikuja Yesu akatukemea tunavyotembea tembea, meguka meguka, anasema pumbavu wa shamba, maudongo hovyo kabisa. Hakufanya hivyo Yesu, hakuangalia mabaya yetu. Mimi ninasikia raha sana moyoni. Hawezi kumsaidia mtu. Unaona, huwezi kumsaidia mtu ikiwa unaona mabaya tu kwake. Si ni kweli? Ni kweli? Huwezi ukamsaidia mtu. Nimeacha doti doti kukupa wewe mwenyewe uongezee. Wewe kama ni mwalimu, wewe kama ni mpishi, wewe kama ni nani. Huwezi ukamsaidia yoyote iwapo unaona tu nini mabaya kwake. Haiwezekani. Yesu haoni hivyo, anaona yale mazuri. Namba 5 huonyesha Mungu alivyo. Aona utu wetu, aona uthamani wetu, aona mwanamke mwenye sura ya Mungu, akawaumba kwa sura yake, akawakaimu maudongo, akawapa mamlaka ya kutawala, kuijaza dunia. Watu walio na sura yake. Huo mpango uliferi Adamu alipoanguka. Leo tunazaliwa kiroho, tuwe na tabia yake kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Ulikuwa wa thamani machoni pangu, mwenye kuheshimiwa, nami nimekupenda. Mziki wa ajabu masikioni mwako. Bwana Yesu asifiwe. Namba 5 huonyesha Mungu alivyo. Yesu alikuja mahali pa Adamu, naam, kuwa kuhani wetu, mpatanishi, kuitunza nyumba. Unaitunzaje nyumba? Unaona jengo letu lilivyopigwa lipu na kuwekewa rangi na linapendeza sana. Naam, watu wengi wanahangaika sana kujiwekea makemikali, wanajipaka. Achana na hayo. Passport yetu ya kwenda mbinguni ni tabia ya Mungu. Haleluya! Tabia ya Mungu, utu wema, namna ya kupokea mibaraka. Yesu akaja ili atufundishe namna ya kupokea mibaraka. Yesu alipokuja duniani, sasa niambie baba, ujumbe wake ulikuwaje? Ujumbe wake wa kwanza hadharani, hakuwadharau viongozi wa dini kwa siku zake kwa sababu ya unafiki wao. Hakusahihisha watu kwa kutoamini Mungu. Hakuahidi kuwatesa, nitawachoma moto milele na milele. Hakuna, hakuwalaumu, bali aliwasalimia. Alionekana kana kwamba ameketi kwenye kiti cha enzi akiwatakia sifa za uraia wa ufalme wake. Simseme amina. Amina kitu gani? Yaani Yesu anazungumza katika mlima akiwatakia watu sifa Za ufalme wake, akimwakilisha Mungu duniani. Heri walio maskini wa roho, heri wenye huzuni, heri wenye upole, heri wenye njaa. Mungu anataja sifa za watu watakaoingia mbinguni. Wanasemaje jamani? Heri wenye njaa na kiu ya haki, heri wenye rehema, heri wenye moyo safi, maana hao wataurithi ufalme wa nani? Anatengeneza kiu, uachane na tabia mbaya, ujiunge na yeye. Alifanya tofauti Bwana Yesu akafanya tofauti. Maana ya ujumbe wa malaika watatu, tufanye tofauti. Haleluya! Akawatendeaje? Akawatendea kufuatisha uthamani wao na utu wao. Enendeni mkawafanye wanafunzi, utume na elimu, mukawafundishe. Naam, vyombo vya kuwaonesha watu ni wa thamani. Kitungwa ni mahali pa kuwaambia vijana wao ni wa thamani. Haleluya! Na Mungu anataka waishi milele, wanastahili kupewa haki zao zinazowahusu ustawi wao. Sijaeleweka, ngoja niseme vizuri. Tano, huonyesha watu wake jinsi wanavyopaswa kuwa, wakitoa huduma. Huduma gani? Kama vile chakula, malazi, mavazi, tiba, elimu, elimu dunia, maadili, wa kutowatenga watu kwa sababu ya jinsi zao, kutowatenga watu kwa sababu ya maoni yao, ulemavu, rangi, umuli, kabila, eneo analotoka, hali yake ya kiuchumi, dini, jina, unaona, kabila, ukoo, utaifa. Nikaona malaika mwingine akiruka katikati ya mbingu, mwenye injili ya milele, awahubiri hao wakao juu ya nchi wa kila lugha na nini na taifa, akiwaambia ninyi ni wa thamani na Mungu ana mpango wa kuishi na ninyi milele. Sema amina. Acha kabisa. Tano, huonyesha watu wake wakionyesha hapa duniani haki, yani wakiishi kwa haki. Dunia inangoja kuona wacha Mungu wana demonstrate tabia ya Mungu. Amina. Fursa, wakiwaonyesha watu fursa ya kuishi na wazazi wao na walezi wao, kadhalika haki ya kuishi na Muumbaji. Ujumbe wa malaika watatu, wanashiriki mazoezi, burudani halali, sio burudani ya kunyonga mauno ovyo, lakini ni burudani halali Bwana, wakiheshimu uhuru wa kupumzika na kutoa maoni, wakiwaelezea haki ya urithi wa nchi ya milele. Hiyo ni tabia ya Mungu. Sasa ngoja nikueleze sasa. Yesu alipowalisha watu zile 5 loaves of bread and 2 fish, alikuwa na demonstrate tabia ya Mungu, jinsi Mungu alivyo. Mungu hapendi ufe na njaa. Haleluya! Unajua njaa inaweza kuwa ni ya kimwili, njaa inaweza kuwa ni ya kiroho pia, njaa inaweza kuwa ni ya kimaadili, njaa inaweza kuwa pia ni ya kijamii. Huwezi kuishi na watu. You are so terrible. Wewe ulipo ni kama radi. Yupo mtoto mmoja aliniambia, acha kabisa, yaani baba ni mkali, acha kabisa. Nilipata 80. Nikaenda nikamuelezea, baba, ona nilivyopata. Mimi natoa hela zangu halafu napata 80. Pum, baf, kichwa kama geregere. Geregere sijui Kiswahili kweli. Yaani kale kajiwa anapowekea fugo ili ikae vizuri. Sasa yani sina raha kabisa, hata mama ameungana na yeye. Yaani nikienda likizo huwa ninajifanya naharisha, ninaenda chooni, baba akiniita fulani, ninaharisha, niko chooni mpaka baba atoke ndipo ninatokea. Maona loaves zilionyesha rehema za Mwenyezi Mungu. When Jesus fed 5,000 people with 5 loaves of bread and 2 fish, representing the 2 laws. Which law is that? The law of love. Love your God and your neighbor as yourself. Yani hii tarakimu 5 ni muhimu kwa vile imebeba, it embodies mapenzi ya Mungu. Unapokuwa na rehema, wewe ndio unaonyesha tabia ya Mungu. Mashetani hayana rehema.
Naam, rehema ni kiini kinachounganisha tarakimu zingine zilizoko huku na huku zinaunganishwa pamoja. Rehema ndiyo kiungo kinachounganisha ubinadamu na uungu. Punga mkono wako kama unanielewa. 5 ndiyo imetuunganisha na Mungu. Kama Mungu asingelikuwa mwenye rehema, tungelikuwa tumepotea. Umeona mapungufu yako? Hauko tano. Kama ni tano iliyokaa vibaya, umejiona? Kama umejiona, kwa nini usikabidhi mapungufu yako? Ile praise team iko wapi? Njoni hapa. Njoni hapa. Ule wimbo wetu tunapotafakari maneno haya ambayo tumeyasikia. Tano. Hey. Tano, rehema za Mwenyezi Mungu, tabia ya Mwenyezi Mungu. Ni mdhaifu. Wewe una nguvu. You are my strength when I am weak. You are the treasure that I seek. You are my all in all. Tumechelewa kidogo, Sam.
You are my strength when I am weak. You are my treasure that I seek.
You are the treasure that I seek.
You are my all
You are my... Jipime unapoimba wimbo huu rafiki.
Seeking you as the precious you, not to give up, I'll be a fool.
Na kutafuta Baba kama dhahabu.
You are my all in
Why not praise him?
Jesus, Lamb of God, worthy is your name.
Lamb of God, name Jesus,
Jesus, Lamb of God, worthy is your name. Taking my sin, my cross, my shame, raising again, I bless your name.
Alichukua mapungufu yangu, ndiyo maana ninamsifia leo.
You are my all in all. When I fall down, you pick me up.
Anipigi kofi ninapoanguka, ananiinua.
When I am dry, you fill my cup.
What a savior!
You are my all in all. Jesus, Lamb of God, worthy is your name. Jesus, Lamb of God, worthy is your name. Yesu, Mwana Kondoo, la thamani jina lako. Yesu, la thamani jina lako.
Leo tunaombea nafsi zetu.
Yesu, Mwana Kondoo, la thamani jina lako.
Leo tunaombea nafsi zetu. Na kuomba Pastor Haruni, ikiwa upo tafadhali. Watu hawatakosa mbingu kwa sababu ya amri kali za Mungu, ila kwa sababu wameamua wenyewe kutokuwa na tabia ya Mungu.
Mwokozi wangu, thamani jina
Wamejinyonga wenyewe kwa mahasira yao, wamejinyonga wenyewe kwa tabia zao chafu, wamejinyonga wenyewe kwa kutokubali kubadilishwa.
Leo tunaombea nafsi zetu. Inua nafsi yako juu akuone Baba wa mbinguni. Simama kwa miguu yako miwili. Sema, niko hapa Yesu. Nipo Yesu, nisaidie. Kama hutanisaidia, hasira, udhaifu, unyonge, utaninyonga mimi mwenyewe. Utajinyonga wewe mwenyewe. Utajifungia mlango wa mbinguni wewe mwenyewe. Itakuwa ni ajabu ushindwe na mbwa ambaye anatumia ubongo wake. Wewe ushindwe na mbwa kusubmit tu, to submit yourself. Kuisubmit nafsi yako kwenda mbinguni ni kusacrifice, ni kujikana. Sacrifice. Yesu akaacha uungu akaja. Sisi tunaacha madhaifu, ubinadamu, tuna sacrifice. Yesu awe ndani yetu. Number 5. Pastor, karibu.
Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu ishie juu mbinguni, tunakushukuru sana kwa sababu wewe ni pendo. Na ndio maana kila wakati unatuvuta kwa upendo wako, jina lako litukuzwe.
Acha kabisa.
Wakati mwingine hata hatufai, lakini Baba bado wewe unajishusha kwa ajili yetu, jina lako litukuzwe.
Amina.
Leo tunaomba kwa ajili ya nafsi zetu, kila mmoja wetu tukijitazama, lakini tukajipima na wewe, tunagundua ya kuwa tumepungua. Baba, katika jina lako Yesu Kristo, ninakusihi asubuhi ya leo tusaidie. Mara nyingi tumejikuta tukijilinganisha sisi kwa sisi na kujipatia grade A na wengine kuwapa grade F. Kumbe Baba, tunapaswa kujipima na wewe uliye mkamilifu.
Amina. Haleluya.
Ninakusihi ikiwa kwa sababu ya kujipima kwangu na mtu fulani, huenda ni mchungaji, huenda ni mkuu wa shule, huenda ni mkuu wa department fulani, huenda ni kiongozi mahali fulani, Baba, tukajihesabia haki. Asubuhi ya leo Baba, ninakusihi tusamehe, kwa maana tulijidanganya.
Amina.
Na unapotusamehe kila mmoja wetu, tutazame tunapokuja mbele zako kwa unyenyekevu. Wakati mwingine nafsi zetu tumejidanganya katika mambo kadha wa kadha ambayo mengine yameguswa na mtumishi wako katika siku hizi za juma la maombi. Baba, ninakusihi leta badiliko ndani yetu, badiliko la kweli ambalo litadhihirika kwa matendo ya nje, lakini sio ya uigizaji, matendo yanayotokana na badiliko la ndani. Baba, katika jina lako Yesu Kristo, asubuhi ya leo na iwe asubuhi ya badiliko. Asubuhi ya leo tupatie moyo wa nyama, moyo unaoweza kusamehe na kusahau.
Haleluya.
Nawezekana nina kinyongo na mtu fulani. Yesu nisaidie sasa, ili baada ya ombi hili Baba kinyongo hicho kitoke.
Amina.
Haijalishi ni kimesababishwa na nini, lakini Baba tumegundua ya kuwa kinyongo hicho kitatunyonga wenyewe. Yesu tuokoe asubuhi ya leo. Hata kama yule tuliyepishana hayuko tayari kupatana, tusaidie, tupatie roho ya kupuuzia pale tukishaomba msamaha na kukuacha Yesu unong'oneze na kubadilisha nafsi ya yule ambaye tumepishana. Baba, inawezekana ni wanafunzi, inawezekana ni sisi watumishi, inawezekana ni kwenye familia zetu mume na mke, inawezekana kwenye familia zetu sisi wazazi na watoto wetu. Baba, asubuhi ya leo leta badiliko la kweli katika maisha yetu.
Amina.
Hata tutakapoulizwa tutasema tumekutana na Yesu katika juma hili la maombi.
Amina.
Tunapomaliza maombi haya, kwa sababu umekubali kubadilisha nafsi zetu, kwa sababu umesamehe maovu yetu na dhambi zetu, tunasema asante Yesu.
Amina.
Bariki mtumishi wako Tunapoelekea mwishoni kabisa mwa juma hili, mkumbuke yeye na familia yake. Kumbuke yeye pamoja na watoto wake. Kumbuke yeye pamoja na wajukuu na vitukuu. Tukumbuke sote katika jina la Yesu Kristo. Amen.
Amen. Ninaposema maneno haya mnaitikia kumbe hatuendi mbinguni kwa sababu ya dini fulani. Hatuendi mbinguni kwa sababu ya dini fulani.
Kumbe
Tunaenda mbinguni kwa sababu ya tabia ya Mungu.
kumbe.
Tunaenda mbinguni kwa sababu ya tabia ya Mungu.
Amen. Barikiwa sana mtazamaji unayefuatilia programu hizi kutokea hapa Kitungwa Adventist Secondary School, shule bora hapa Tanzania, shule ambayo ina ufaulu wa hali ya juu, mahali ambapo mtoto wako anaandaliwa kiroho, kiakili, anaandaliwa pia kimwili. Tutakuwa nawe tena jioni na hatimaye kesho ni kuhitimisha. Jioni ya leo, kwa sababu ni jioni ya ufunguzi wa Sabato, ratiba zetu zitaanza saa 11. Bwana akubariki.